Alikuwa akiongea kama mbuzi, yaani ukimuuliza kitu chochote anaongea kama mbuzi kabisa, lakini pia alikuwa analia kama kuku. Watumishi wa Mungu walipokutana naye wakaona ni vyema, wakaja naye kambini pale, tukafanya naye maombi, na Mungu wetu alivyo mwaminifu, Mungu alivyowaweza na nguvu na mamlaka, Mungu alimfungua akamrudishia sauti yake, akaweza kuongea sauti yake ya kawaida, akaweza kujielezea, akaweza kufanya mambo makuu. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba yupo Yesu ambaye anaponya, yuko Yesu ambaye anafungua, nitamkaribisha aweze kujielezea kwa ufupi, alafu tutaendelea na maombi na maombezi. Karibu.
Yaani mimi nawashukuru hao waninisaidia, mimi ndiko nalia kama mbuzi. Yaani niliiba mbuzi Mombasa huko Kenya. Sasa nimefika huko hapo waniniombea nimepona.
Shangilia Yesu kwa makofi. Pigia Yesu kelele za shangwe. Pigia Yesu kelele za shangwe. Maana yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayefungua, yuko Yesu anayeweka watu huru. Yes. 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 Sogeni mahali hapa ikiwa una ugonjwa wowote, ikiwa una jambo lolote linakusumbua, yuko Yesu ambaye anaweza kukuponya na anaweza.